Dar es Salaam, mtazamaji, sasa ni wakati wa makao makuu ya nchi jijini Dodoma pamoja na mkoa wa jirani, mkoa wa Singida, tukujalie yale tuliyojaliwa kwa siku ya leo. Jina langu ni Answari Msangi, moja kwa moja katika ripoti zetu. Kamati ya Bunge ya Bajeti imeomba kuja na pendekezo la kufuta kwa kodi ya ongezeko la thamani na ushuru wa forodha kwenye vifaa vya nishati jadidifu ili kuwezesha wananchi kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia. Taarifa zaidi na Khalfani Binde.
Takwimu zinaonyesha watu zaidi ya 30,000 nchini hupoteza maisha kila mwaka kutokana na magonjwa ya upumuaji yasababishwayo na moshi wa nishati ya kuni na mkaa, huku hekta 400,000 za misitu zikiteketezwa na wavunaji wa nishati hiyo ya asili. Hata hivyo, bado asilimia 80 ya Watanzania wanatumia nishati ya kuni na mkaa, hali iliyoisukuma jumuiya ya wadau wa nishati jadidifu nchini TAREA kukutana na kamati ya bajeti kuishawishi kulegeza kodi kama hamasa kwa wananchi kugeukia nishati hiyo.
Kuweza kuondoa kwa muda ambao mtaona inafaa kodi ya ongezeko la thamani kwa maana ya VAT pamoja na ushuru wa forodha. Kodi hizi mbili zinachangia kati ya asilimia 40 mpaka 60 ya gharama za nishati pamoja na vifaa vya nishati kama majiko banifu pamoja na yale ya umeme.
Kwa hiyo kwa kuondolewa VAT exemption ya 18% tutaweza kuimport hizo mashine ambazo kwa sasa zinauzwa almost milioni 177 mpaka milioni 250. Kwa hiyo ikiondolewa itashuka zaidi na kuwa mpaka milioni 150.
Baada ya wasilisho hilo, baadhi ya wabunge wakatoa tafakuri nzito.
Tutashusha kodi, tutasema tuna serikali kukosa mapato, lakini huku wananchi bado ikawa bei iko vile vile.
Ili sisi tupunguze kodi, inatakiwa iendane na punguzo la hivi vifaa.
Mlitakiwa muainishe vifaa ambavyo nyinyi mnaviombea exemption.
Azma ya serikali ni angalau asilimia 80 ya Watanzania kutumia nishati safi ifikapo mwaka 2034. Khalfan Binde, TBC,